Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Mara kwanza kabisa wanaonekana mbele ya skrini ya kamera zetu kwa kujitambulisha majina, vibe vibe show show.
Sio mara ya kwanza, mara nyingi tu.
Mara nyingi kwa upande mwingine, lakini kwa upande wa kamera zetu nafikiri ndo mara kwanza.
Hii ya kwako, ndo mara ya kwanza.
Hey. Nani vile unaitwa mfano?
Naitwa Jeanne, ukitaka uniite Jalu, zote ni jina zangu.
Aha. Kiuhalisia sasa kwenye utambulisho wako watu wanaweza wakawa wanakuona na Gatuso hapo, unaweza ukajitambulisha vipi kwa namna nyingine?
This is Gatuso.
Mrs. Gatuso. Wale madada ambao wanaolewaga na watu ambao ni wanaume wao wanakuwaga na majina mawili, mfano moja ya kwake ya kwanza, lakini ya pili inafuatia. Ya kwako ya pili labda ni ipi? Kutokana labda na mahusiano au ndoa yako na Gatuso.
Jaluvi Gatuso.
Eh? Nani?
Jeanne.
Jeanne. Jeanne nani? Jeanne Gatuso au?
Jina yangu ya pili ni ya baba yangu.
Kwa nini haujataka labda angalau kuweka ya Gatuso pale hiyo ya pili?
Hapana, Gatuso si ni mume wangu, lakini jina yangu ya pili ni ya baba yangu.
Aya, basi tuachane na hiyo shughuli. Tuseme turudi nyuma kidogo. Gatuso labda mlikutana naye vipi, kwenye mazingira gani mfano?
Tulikutanishana naye Burundi huko. Alikuwa anaenda kutembea.
Ambaye labda mlianzaga kwa huku ndo mkakutana Burundi, au labda Burundi ndo sehemu pekee kabisa ambapo mnakutana mara kwanza live?
Hapana, tulianziaga huko. Kisha tukaenda kutanishana, mimi nikaenda Burundi ndo nilikuwa naishi. Kisha yeye naye akaenda kutembea.
Ina maana amekuoa kutoka Burundi, sio kwamba amekuoa kutoka hapa hapa.
Alinioa kutoka Burundi.
Labda mlikutana kivipi kwanza, kwenye mazingira gani? Ya uigizaji, uchekeshaji au ilikuwa vipi?
Tulikutanishana naye tu kawaida tu. Hakuwa hata kwenye uigizaji. Alikuwa tu anatembea, anaenda tu kutembea, tukakutanishana naye tu kawaida kama gisi mtu anaweza kukutanishana na mwingine.
Sawa bana, Gatuso ni mchekeshaji, najua unajua hilo, lakini pia ni mwigizaji. Pengine mashabiki zake au watu ambao wanatutazama kwa muda huu wanaweza wakatamani pia kufahamu bi mdada wetu yule anaweza akawa amempendeaga Gatuso nini? Maana kunakuwa na wale madada ambao wanakuwa wanampenda mtu kutokana na sura, kutokana labda na kazi zake, kutokana na vitu vyake, kwa kumtazama. Sasa umtazame alafu unaambie kipi ambacho labda kwa upande wako kinaweza kikawa kilikushawishiki kipindi.
Yani mimi nilipendeaga kwa kila kitu tu.
Mtu huwezi ukampendea mtu kwa kila kitu wakati haujamjua. Mara kwanza mnakutana naye hauwezi ukasema kila kitu.
Tuseme tu alikuwa anachekesha sana.
Kwa kwenye kuchekesha kwake ukajikuta tu labda unampenda hivyo.
So kumpenda eti nikaanza kumpenda kimapenzi, kumpenda tu ya kawaida, ukakaa anakuaga sawa na kuwa anachekesha hivyo na hivi.
Lakini kimapenzi ni yeye ndo alikutokea.
Kunitokea na mimi nikampenda tukapendana.
Ina maana uliwahi kumpenda kabla yeye hajaanza kuongea?
Hapana.
Hapana. Ulikuja kumpendea kutokana na ushawishi wake sasa mara baada ya kukutana.
Ndio.
Aha. Sawa, nirudi nyuma kidogo. Gatuso, na wewe pia unatiki hiyo hiyo au kuna mengine ameongeza kama chumvi? Anakuambia ukubali.
Hapana.
Hapana, simwambii.
Ndo hivyo tu brother.
Sawa bana, naamini kwa hapa kwetu kulikuwa na madada wengi, kulikuwa na watu wengi ambao pengine unaweza ukawa ulikutana nao. Kipi ambacho labda kwa mdada wetu kinaweza kikawa kama kilikushawishigi kiasi kwamba ukampenda mia mia?
Yaani kusema kweli kabisa hapa nyumbani kwetu madada ni wengi wazuri, hadi sasa hivi ni wengi. Lakini hawakuwahi kunishawishi mimi kuwapenda kwa sababu ya hizi hali zao ambazo wamejitengenezea. Humu utakuta mtoto mdogo wa miaka sijui 17, 18 anajitengenezea mazingira yani kama ya kiutu uzima hivi ya mtu wa miaka 27, 30 kule. Sasa mimi na hali kama hizo sipendagi, nikaona hapana. Nikijiwekeza kidogo kwa madada wa huko itakuwa freshi sana.
Watoto 2000.
Yani hapo hivyo.
Wewe ni mtoto wa 2000?
Ndio.
Yani hapo kwa watoto 2000 bro, hapo mimi kwangu ndo nyumbani.
Sasa hivi una plan kama naamini unasema, nasikia unasema kwamba watoto wa 2000 kwako ndo nyumbani. Watoto. Una plan labda ya kumuongeza mwingine au?
Hapana, sina plani ya kuongeza mwingine maana hapa mimi tayari nimeshafika. Sina muda wa kusema eti naweza nikapambana nitafute mwingine, hapana. Hapa ni kutafuta sasa pesa.
Sawa. Mpaka sasa labda mna watoto wangapi nyinyi wawili?
Sisi wawili mpaka sasa Hatujakuwa na mtoto lakini tunatarajia kupata mtoto.
Mnatarajia. Ina maana ni mama kijacho.
Yaani hapo hivyo gisi alivyo ni mama kijacho hapo.
Mama kijacho. Sawa bana, watazamaji wa Ga Power TV, hapa ni Ga Power TV Online. Of course nikukumbushe tena kusubscribe, kulike, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Watu ambao unawaona mbele ya screen ya kamera zetu of course ni couple, lakini pia naamini kutakuwa na maswali ambayo unaweza ukawa unajiuliza kuhusiana na namna ambavyo wametupia kibarcelona. Tuwaulize labda kama ni mashabiki kindakindaki au labda ni watu tu ambao wameona watokelezee kupitia jezi za Barcelona huko huko. Mashabiki au mashabiki.
Mashabiki.
Kwa nini labda hujatamani kuwa shabiki wa Madrid? Pengine ili mje kuwa kama wapinzani hivi.
Ah, mimi napendaga tu zangu Barcelona.
Hivi kati yako wewe na Gatuso, nani ambaye aliwahi kumgundua mwenzake kwamba ni shabiki wa Barcelona kabla ya mwingine?
Mi ndo nilianza kisha yakafuata.
Ina maana wewe ndio unaweza ukawa kama kishawishi hivi kwenye kumleta Barcelona.
Eh.
Yeye kabla ya kuja kuwa mtu wa Barcelona alikuwa mtu wa timu gani mfano? Au club gani ya Ulaya?
Ah, tuseme tu nilimkuta naye ni mtu wa Barcelona.
Aha.
Eh.
Unaona tu basi uende nayo hivyo hivyo.
Ah, nikaenda naye hivyo hivyo.
Aha. Watu wanakuona unavalia Barcelona, watu wanaamini kwamba wewe ni shabiki wa Barcelona, lakini wachezaji wawili sasa wa Barcelona kwenye kuwataja. Inakuwaje hii?
Kwanza namjua Yamal.
Hivi Yamal anachezea upande gani?
Tu.
Nyuma, anadaka au katikati au mbele?
Kia. Adake mchezaji.
Ni mchezaji wa kawaida.
Aka.
Anacheza mbele, anacheza nyuma.
Maswali mengi, mimi nishakwambia mimi niko mshabiki wa.
Anacheza mbele.
Anachezaga mbele.
Ah, si anakudanganya huyo.
Eh. Nitaje wengine. Araujo, Leso.
Huyo ni mchezaji wa Barcelona.
Araujo ni beki wa Barcelona.
Naona kubali ni beki.
Nakubali.
Si anajichanganya.
Eh.
Unakubali?
Changanya.
Hapana.
Hawezi changanya.
Sawa bana, naamini kwamba watu wanawaelewa kama mashabiki wa Barcelona, lakini turudi nyuma kidogo. Kulikuwa na zile taarifa kwamba mliibiwa, na naamini ni hapa kwako ndo pameibiwa. Natamani nikusikilize kwa sababu kwa upande wa Gatuso tayari nimeshamsikiliza. Labda ilikuwaje kwa historia fupi?
Ah, mimi nilikuwaga niko naumwa, alafu tukaenda famasi. Ilikuwa mida ya saa 1 hivi saa 2. Kurudia tukakia kuta bashaiba, bakavunja dirisha. Eh, wakachukua sola na betri. Ingine nini? Ndo vitu vya walichukuaga hivi.
Nguo vipi?
Na mashuka na nguo kidogo tu. Eh.
Kwa upande wenu labda mpaka sasa inaweza ikawa imewarudisha nyuma kiasi gani? Au labda ni ile kumpiga chura teke ni kama kumsogezea njia ya kuendelea kuishi?
Iliturudisha nyuma.
Imewarudisha nyuma.
Eh.
Na mpaka sasa labda kipi ambacho pengine mnaweza mkawa mmejifunza kama couple labda kwenye kutoka hivyo?
Hatutoki tena ile mida ya usiku usiku.
Kwa sasa hivi mnatulia tu, mna relax.
Tuna relax, tukitaka kutoka tunatoka mchana.
Sawa, Gatuso, naamini kwamba leo hatutakuwa na mambo mengi ya kuzungumza. Watu angalau walitamani pia kumuona wife na wamemuona. Kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa unacho kwanza kwa watu ambao labda pengine uwaga hawamjui mke wako? Pengine uwaga wanakuwa wanakushobokea shobokea. Wale madada
Mimi naweza nikamwambia madada zangu tu na wenyewe wajiweke sokoni watafute wamezao. Sasa tayari mimi na mke wangu hapa. Na wake wangu, mke wangu wa mwisho ni huyo hapa. Kwa hiyo ni watatu.
wapo wangapi?
Mmoja yupo USA, wawili wako humu. Kwa hiyo sina ule muda wa kuongeza, sijui wake wanne watano, hapana, sina huo muda. Hapa ndo mwisho, hivyo nimekatia hapo kikomo, nimefika.
Wale mashabiki ambao uwaga wapo upande mfano wa Nyagomani, kwa sababu sasa hivi kidogo ni kama mna skendo skendo ya wewe na Nyagomani na Echiba dogo zu sijui nini na nini, yale maneno mengi. Wakiona hii clip sasa, pengine unaweza ukawaambia nini?
Naweza nikwambia kitu kimoja tu, wajifunze kupitia mimi. Maana mimi huwa sichukui chukui tu hivi vitoto vitoto vya 2000 ambavyo havina nyashi nyashi hivi. Unaona, yani utakuta kana mke kote kana kauka, utafikiria vile ni mbao vile. Sasa mimi naweza nikawashauri wakiona wake zangu wao wanajifunza kusemesha wasichana wazuri. Maana mke wangu hapa sidhani kama unaweza ukamlinganisha na mwanamke gani pale Kirui.
Au kwa wake wote Wanyago, hakuna. Hakuna kabisa.
Hivi Shemu unamfahamu Dogo Zuu?
Namfahamu.
Uwaga ni shabiki wake au?
Ah, mimi sina ushabiki naye, namuonaga tu ni msanii.
Lakini kuna baadhi ya nyimbo zake ambazo unazipendaga.
Napendaga nyimbo zake.
Kama nyimbo gani mfano ya kwako ambayo labda ameshawahi kukukosha kutoka kwa Dogo Zuu?
Siwezi nikakumbuka ila napendaga tu nyimbo zake.
Haujui hata kuimba kadogo.
Nasikiaga.
Kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa unacho kama ujumbe kwake kama msanii hivyo yani?
Anafanyaga vizuri na aendelee kupambana.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV Online of course. Nikukumbushe kusubscribe, like, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kapo ndo hii hapa ambayo unaiona ya Barcelona, lakini ni kapo ya Gatuso, anavaa tu jezi. So mimi sina mengi ya kuzungumza. Bye bye.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.